Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao basi ametulinda, ametuhifadhi, tumefika umbali huu na sifa na utukufu ni kwake. Kidogo pale kwa wale ambao walikuwa wanazidi kupata pale kupitia kwa redio, utaniwia radhi, sasa tutakuwa naendeleza tu kupitia kwa YouTube mpaka vile ambavyo nitakaporejea pale. Niko katika likizo ya wiki 2 na nikaonelea basi ni vema najitahidi niwezavyo ni kuje kwako kupitia kwa himizo moja kwa moja kupitia kwenye idhaa hii ya YouTube. Kwa hivyo tell a friend to tell a friend. Kama basi alikuwa anaona basi tumeenda likizo, hatujaenda likizo kila kitu. Kwa hivyo nipo hapa tusemezane pale kwa pamoja. Kwa hivyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba number one umesubscribe pale chini ya video hii, una subscribe pale, kuna neno subscribe, just click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini and then click notification bell. Kuna alama kengele iko hapa chini, just click your notification bell na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tena zaidi. Samani ujumbe kama huu hatutaiweka kwenye redio. Najua mara nyingi huwa wanapenda tukiwa na ujumbe hapa tunakuwa nao pia kwa redio, lakini kwa leo utakuwa tu ni hapa peke yake hadi itakapo resume kazini, lakini ni wiki mbili tu, just 2 weeks, na jiunge nami every Monday to Friday. Itakuwa kutu pamoja kwenye himizo kuanzia saa 12 hivi asubuhi hadi mida baadaye baadaye. Nikiwa hata likizo ya kwangu, wacha tuzidi, neno lazima litaendelea. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno lazima litapata kuendelea zaidi. Nusu kwa leo basi, ningependa basi kwa yule ambaye amejiunga nasi, hakikisha kwamba number 1 umesubscribe. Ni wapo na swali ama ungependa tuombe kwa pamoja ama una jambo lolote ambalo ungependa kunijuza, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Waweza nipata pale, tuma pale ujumbe wako, tuma WhatsApp pale, ama kwa yule ambaye ungependa kusupport channel hii, wasema kwamba Victor, ningependa kusupport channel hii, huduma hii zidi kuendelea mbele, karibu tena zaidi, support pale, na Mungu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Kwa yule ambaye basi ungependa kusupport injili hii ipate kuendelea zaidi, basi uwanja ni wako, nafasi hii ni yako, tuweze kuenenda pale kwa pamoja na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo ni katika himizo nami VMM. Kwa hivyo una support kupitia wapi? Unatuma shilingi zako 1000, shilingi 200, unasema kwamba ningependa kusupport pale, itakuwa vema. Na nikukumbushe hivi, of course takapokuwa namalizia na huwa napenda kusema hivi, ni maandiko yanasema ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ningependa tuenende katika neno. Baada ya neno, hakikisha kwamba umejiandaa tuweze kutoa pia sadaka zetu pale, na itakuwa vema zaidi, ndio ibada ikapate kuwa complete. Kwa hivyo nambari ya simu ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Karibu tuende kwa pamoja. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya. Naam, kwa leo niruhusu tuanze pale na kitabu cha Deuteronomy. Niruhusu tuanze pale na Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy sura yake ya 30 mstari wa 19. Niruhusu tusome tu pale kwa leo, tuendeleze na Isaya hapo kesho. Naam, Deuteronomy au ukipenda Kumbukumbu la Torati sura yake ikiwa ni ya 30 mstari wake wa 19. Biblia inasema vipi? Tutasoma Kiswahili na pia tusome Kiingereza tupate kuelewa pale vizuri. Kwamba nazishuhudia mbingu, sema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Asa pale kwamba uwe hai wewe pamoja na uzao wako. Naam, napoangalia pale kwa Kiingereza nasema kwamba I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and curses. Nasema pale Biblia, kwa hiyo basi blessing and cursing. Therefore choose life that both thou and thy seed may live. Baba, tunasema asante, asante kwa neno lako, asante kwa ajili ya wakati huu. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi tunapozidi kwa pamoja katika siku hii ya leo. Bwana, hatuwezi pasipo wewe, enenda nasi Mfalme. Roho Mtakatifu, shika usukani, tuongoze kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naona jua limechomoza vizuri kabisa lipo, lakini kile ambacho nasema pale tunapoangalia katika andiko hili wakati huu ni kwamba Biblia inaongea kuhusu Mungu ametupa, na mwenyewe anasema katika maandiko kwamba nimewapa uzima na mauti.
Nimewapa baraka na laana. Na nasema kwamba chagua mwenyewe uchague. Na nikawa nafikiria kwamba katika maisha haya tunayoishi, life is all about making decisions. Now in that making decisions, it means you can make the right decision and you can make the wrong decision depending on what decision you've made. Unaweza ukafanya uamuzi ulio wa busara ama ukafanya uamuzi usio wa busara. Kwa hivyo popote pale ulipo, nakumbusha tu kwamba maisha haya tuko katika hali ya kufanya maamuzi kila kuchao. Tofauti ni utafanya uamuzi ulio wa busara ama usio wa busara. Nikupe mfano. Tulipokuwa tunasoma, tunafika mahali inabidi ufanye uamuzi. Do I want to do sciences? Do I want to do nataka kuchagua subject zipi ambazo natamani kuzifanya. Kwa hivyo unafanya uamuzi ni zipi ambazo wataka kuzifanya. Kwa hivyo uamuzi ni wako, unaona wakati huo. Kwa hivyo unaanza kufikiria when I grow up, you remember tusema when I grow up I would like to be, you make choices. Mpaka ukiwa lower primary you make choices. Now in this life utafika mahali unafanya uamuzi, je, ningependa kuwa mwaminifu ama si mwaminifu? You have to make choices. In life, you ufike mahali ukipata unataka kuoa, alafu ufanye uamuzi, nataka kuoa, wakati umefika, nioe huyu dada ama niache. Kwa hivyo unafanya uamuzi, niolewe na huyu ndugu ama nikatae. Unaweza ukakataa. Kwa hivyo life is all about making choices. But do you know what? This life now depends on the choices you made. The way utaishi maisha yako, the way utajiendeleza katika maisha haya, ina depend pakubwa na maamuzi ambayo utayafanya. Kwa sababu if you make wrong choices, you live by them. Ukifanya maamuzi yasiyo ya busara, utaishi kwayo. Nakumbuka tukikua, wakati mmoja babangu angefika mahali, tulikuwa na baba ambaye alikuwa mtafu kweli, kwa mkali, na angefika mahali wakati huo anafika mahali anasema soma kwa bidii. Ukifika mahali unakaa kuregarega kidogo masomoni, anakuambia soma kwa bidii. Hawa ndugu ambao unaishi nao hapa, unawaita ndugu zako, brothers na sisters wako, in future they will become your neighbors. So the way utajenga maisha yako sasa hivi, the way utajipanga sasa hivi will determine how utaishi in future. Kwa mfano, akawa anasema kwamba you see, ukijipanga sasa hivi, naam, usipojipanga sasa hivi, wewe ndio utakuwa unaitwa nao kuja nilimie hapa, nichimbie hapa, nitengenezee hii fence, fanya hivi. Si vibaya kutengeneza, lakini in short alikuwa anasema kwamba utakuwa mtu wa mkono kwao. Lakini ukijipanga sasa hivi, kesho yako watakuwa watu wa mkono kwako. Whether you like it or not, kuna watu wa mkono watapatikana tu, lakini watakuwa kwako. Kwa hivyo akawasema kwamba panga maisha yako sasa hivi. Panga vizuri, soma kwa bidii, jiandae, usiangalie ndugu yako anafanya nini, usiangalie mzazi wako anafanya nini. Yeye alishajenga maisha yake. Haya ni yako, unayatengeneza. Je, watengeneza vizuri? Are you ready for the future? Are you ready for your future? Wow. Akawa alikuwa na challenge, alikuwa mtafu, lakini he used to challenge us so much. Mpaka unafika mahali inabidi ukazane. Kwa hivyo life is all about the decisions that we make. Do you know? Kuwa mtu mbaya, ukitaka tu kuwa mtu mbaya, mwizi, sometimes is a decision. Kuna watu ambao unasema maybe ni hali imeingiza ndani, lakini kuna wengine sio hali, it's a decision they made. Kwa hivyo ukifanya uamuzi usio wa busara, ole wako, ole wako. Mungu atusaidie kwamba katika maamuzi tunayofanya tufanye maamuzi yaliyo ya busara. Tusije kufanya maamuzi tu kwa sababu ya kufanya maamuzi, bali yawe maamuzi ya busara. Life is all about making decisions. Do you know, ukishaoa unafikiria nishachagua mke, nishachagua mme, sasa niko sawa. Ukishaoa inabidi pia ufanye uamuzi. Je, nataka kupata watoto wangapi? Ushafanya, nataka kuishi wapi? Life is all about making decisions. Nataka kufanya kazi gani? Wakati mwingine unaweza pata kazi mbili tatu. Je, unaamua kufanya kazi ipi? So life is all about making decisions. Ukifika mahali unaokoka, unampeana maisha yako kwake Kristo. Inafika wakati ambapo inabidi pia ufanye uamuzi wa kuokoka. Unafanya uamuzi, mimi nataka kumuishia Kristo, nataka kufanya hivi. So life is all about making decisions. Kwa hivyo itabidi ufike mahala ambapo utafanya uamuzi, na ukifanya uamuzi mbaya, tukiangalia kwenye Biblia tunaambiwa kwamba kuna uzima na kuna mauti, kuna baraka na kuna laana. Chagua unataka kipi, na unashauriwa pale, chagua uzima. Maana ukiangalia pale ni kama kuna Yesu, kuna shetani. So chagua nani? Chagua Yesu, unaambiwa pale. Kwa hivyo fanya uamuzi ulio busara. Ni ombi langu kwamba Mungu akupe hekima. You know, at times not because we are foolish, but because of the decisions that we made in life. Kuna watu they are living the consequences of the decision that they made. Na ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu akuhekimishe, Mungu akupe hekima, kwamba katika kufanya maamuzi ambayo unahitaji kufanya ama maamuzi ambayo unafanya, ukafanya maamuzi hayo kwa hekima to an extent utakulia. Kuna watu walifanya tu maamuzi, yani kwa sababu walifanya uamuzi mzuri, Anakulia mazuri yake, na kwa sababu ulifanya uamuzi mbaya, anakulia maovu yake. Ni ombi langu siku hii ya leo kwamba Bwana atuhekimishe, Bwana nihekimishe, kwamba ni make decisions ambazo ni sawa, zile ambazo sita regret in a few years to come kwamba nilizifanya, bali nishukuru kwamba ulinisaidia kuzifanya. May that be our portion this day. Sijui naongea na nani siku hii ya leo, lakini kile ambacho anasema pale ni kwamba Mungu atusaidie kwamba tufanye uamuzi ulio wa busara, tufanye uamuzi ambao utatujengea kesho yetu. Tutafika mahali tuanze kulia tukiona kwamba Mungu ametuacha, why did God allow this to happen? No, ni kwa sababu ya maamuzi ambayo utafanya. In life, life is all about making decisions. Napoangalia pale nilikuwa nimenukuu kwamba being faithful in a marriage, kuwa mwaminifu katika ndoa, it is a decision. Unaweza kafika, of course kuna watu wanafuata na spirits na nini, lakini being faithful starts with making a decision. Being faithful to God, nasema kwamba Mungu, mimi nataka niwe mwaminifu. Unafika mahali unasema nataka. Ndio Mungu anakusaidia. Unafika mahali unasema nataka niokoke. Nataka niwe mwaminifu katika utoaji wa fungu la kumi. Nataka niwe mwaminifu katika kusupport kazi ya Mungu. Nataka niwe mwaminifu kwa wazazi wangu. Respecting your parents. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya kianasa na huku wazazi wao wanateseka kuteseka. It is a decision you make. Nasema kwamba mimi nataka kumuishia Kristo. Mimi nataka kuishi hivi na vile. Kwa hivyo unafika mahali unafanya uamuzi. Sijui nazungumza nani leo, but upate kujua kwamba katika maisha haya it is all about making a decision. Utafanya uamuzi kazi gani unataka kufanya, kuwa unataka kuwa vipi, career utaiendeleza vipi, unataka kuokoka, kufanya mambo mazuri, working hard, unafanya decision, kuheshimu wazee na kufanya kazi kwa nguvu, kwa bidii. Kuna watu ambao wameajiriwa lakini wanafanya kazi kihafifu hafifu tu. Wacha nikwambie, it is a decision you need to make. Sema kwamba mimi nataka niwe mwaminifu kwa kazi ambayo nafanya. Nataka nifanye kazi kwa mwaminifu. You make a decision. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie kwamba tufanye uamuzi ulio wa busara, na bila shaka tukifanya uamuzi ulio mwema tutavuna baadaye. Life is all about making decisions, and we go or we live by the decisions we make. Kwa hivyo if you make the right decisions utakula matunda yake. Ukifanya maamuzi mabaya vile vile pia utakula matunda yake hata kama si mazuri. Mungu atusaidie tufanye uamuzi ulio wa busara. Kwa hivyo popote pale ulipo, Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru. Nasema kwamba lazima tuwe kwa pamoja, tusemezane pale na Mungu akutende wema. Tuendeleze hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini kumbuka kwamba we live by the decisions we make, whether good or bad. But ombi langu, may you make a good decision. Be it concerning marriage, concerning ministry, concerning everything. Mungu akupe hekima, because it is not on our own that you can make those right decisions. We need God. Kama hujaokoka, Mungu, acha Mungu tu akuje. Maana akasema kwamba kukaa peke yetu hatuwezi. Akasema natuma msaidizi. Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wacha akusaidie. Kama hujaokoka, ni wakati wako wa kupeana maisha yako kwake Kristo. Nataka kurudia ombi hili kama huja, maana ili Roho Mtakatifu akusaidie, ili ufanye uamuzi ulio busara, wahitaji number one, kupeana maisha yako kwake Kristo. Ningependa rudia ombi hili pamoja nami. Tumrudie Kristo kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote na makosa. Naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asante Yesu, maana umetukuka na hakuna aliye kama wewe. Ninaokoka siku ya leo nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa huyu mpendwa ambaye ameokoka hii leo, ambaye amekurudia hii leo. Baba, naomba kwamba Mungu katika maamuzi ambayo anahitaji kuyafanya yanayohusu jambo lolote lile ambalo analihitaji, Bwana, naomba kwamba Mungu kamhekimishe, mpe hekima yako, mpe discernment ya kwako, ili Bwana afanye uamuzi ulio wa busara kwa ajili ya sifa na utukufu kwa jina lako. Asante Yesu, maana wewe ni mwema na hakuna kama wewe. Mwelekeze kwa kanisa ambalo litakuabudu kwa roho na kweli, mjaze kwa Roho wako Mtakatifu mara tena, na mwelekeze Baba ili akutumikie maisha yake yote, hata rudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru nikisema asante. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tupatane hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo iwapo ungependa tuombe kwa pamoja zaidi, unaweza number one, kwa wale ambao wameokoka niandikie ujumbe wako, niambie naitwa so and so, nimeokoka leo, nitakuwa vema zaidi. Ni iwapo basi ama ni jina lako kule uliko, niambie kwamba nimemrudia Mungu leo, kisha tume kwa nambari ya SMS ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza nitumie pale ujumbe, either SMS ama WhatsApp 0722 24 39 49. Na kwa ile ambayo uko pale ungependa pia kusupport ministry hii, nambari ndio hii unaweza kutumia pale 0722, narudia tena 0722 24 39 49. Na vile vile pia kwa wale ambao ungependa pia una swali ungependa kuuliza, ungependa tuombe kwa pamoja, una prayer request, unaweza niandikia either WhatsApp, SMS ama upige simu kwa hiyo nambari tu 0722 24 39 49. Kwa hivyo support ministry hii, tuombe kwa pamoja, na kama una swali uliza, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na nikwambia kwamba chini ya video hii hakikisha kwamba hujaondoka kabla usubscribe. Kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu, click notification bell iko hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, alafu weka comment yako hapa chini. God bless you, I love you all. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Napenda zaidi. Bye bye, hadi hapo kesho. Shalom. Subscribe, eh? Haya, na katika yote we live by the decisions we make. Be it right or wrong, that is we live by it. Kwa hivyo Mungu akusaidie ufanye uamuzi ulio wa busara. Kwa njia ipi? Kupitia kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Shalom.